Baada ya kuja vizuri na MCJ, Tatizo Mwanangu, Afande Mawenge, Ulimwengu wa Majini na Kijiji cha Chekanao, sasa anakuja na kitu kipya, Mkwe Mtata. Mkwe Mtata.
Mwanao nimefumania na mwanangu.
Wewe ndio unasababisha yote.
Nini?
Ile itakuweka ndani nakwambia.
Tumefikia kwa mwenyekiti.
Kwa nini mtu anafanya vitu kama hivi?
Maana naona mauzauza mauzauza. Juice kabisa na kunywa. Nimekufilisi.
Mimi nimekuona huna hata akili yani.
Tabia usipendi sisi tukagombana bila sababu.
50-50.
Kutana na vituko, visa na mikasa ya Bwana Shimundu, Kibodi, Malaki, Bambo, Fulu Tenki na wengine wengi.
Leo kwa mwenyekiti kutakuwa na kikao, anatoa 50-50.
Tuheshimiane. Muhudumieni kaka yenu.
Sasa tangu lini unaosha vyombo?
Unajua nini? Ndio waga nachoka, kazi nyingi zinalemea.
Nini maana ya chama? Maana ya chama kula, ushibe.
Unilipe basi vizuri kidogo.
Wewe baba, achaka mambo yako, vurugu zako bwana wewe.
Ni heri kuupa moyo kile utakacho, ila si vyema kuizuia nafsi ifanye itakavyo.
Kisasi kimekuja chenyewe.
Umepata taarifa?
Hakuna harusi zaidi ya msiba. Jamani, poleni sana, bwana harusi amekufa.
Macho yanaweza yakaona, ila yakashindwa kutoa maamuzi kwa kile ambacho yamekiona.
Unamwogopa kwa sababu na madevu ile pale kama nani Popo Bawa.
Wewe ni Mwarabu sio Mwarabu?
Mimi sio Mwarabu, na mnielewi?
Unamwona Popo Bawa. Yule sio Popo Bawa.
Bado mmezidi.
Hivi wewe ni mwanamke mwanaume?
Hiyo paka nikajichungulia hiyo.
Mimi chaolewa sana.
Hii mbona imeenda haraka sana bwana?
Wewe ndio una nini wewe?
Mimi shabako sana.
Zinanguza.
Hawa jamaa anakaa kibamba.
Hatua moja huanzisha safari, lakini hatua zikichanganya huyasogelea matatizo au faraja katika maisha ya binadamu.
Hey, baba, baba.
Wengi wetu tunatamani kuwa na wakwe, ila usiombe upate mkwe mtata.
Nimesema hivi, ataolewa ndani, nyaolewe. Yaani mimi mwenyewe simpendi huyu bwana harusi wala familia yake.
Hii ni kutoka katika mikono salama ya Az Media Films, Mkwe Mtata.
Coming soon.